Leo tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 2018. Welcome to the big show in town. Hii hapa ni 255 Best Music na show ambayo inarushwa kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa, muda kuanzia saa 7 kamili za mchana mpaka saa 10 kamili za jioni kupitia hapa hapa 94.1 Dira FM, na tunaluka live kutoka katika jiji la Mwanza.
Woza woza. GG. Kama samaki.
Sasa kama ndo unawasha radio basi hujachelewa, sababu ndo kwanza tunaanza kabisa. Ni kama dakika moja hivi toka tumeanza.
Yeah.
Karibu sana kama ndo unawasha radio, sababu kila inapofika saa 7 watu wote wajanja wote wa town wanaopenda burudani na familia yote ya wana Dira FM wanakuwa wanatega sikio kusikiliza 94.1 kipindi 255 Best Music, sababu mbali na kujiita best, sababu sisi ni best pia kwa kile ambacho tunakifanya pia.
Hiyo.
Lakini niseme asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa na sisi, asante kwa kutusikiliza na nikukaribisha sana. Leo nitakuwa na mambo mengi na mazuri sana ambayo ukiwa kama mdau hautakiwi kuyakosa. Saa 8:30 nitakuwa na exclusive interview na Romy Johnson ambaye ni official DJ wa Diamond Platnumz.
Yeah.
Sawa, na hiyo itakuwa ni saa 8 kama na nusu hivi.
Woza.
So chochote kama unataka kuongea, kuna ngoma unataka kusikiliza, una swali unataka kumuuliza Romy Johnson, fanya hivyo kupitia namba 0672 92 30 92. Sawa, lakini niko na Vodacom na muda huu, na Vodacom wanakupa Instagram bure.
Hiyo.
Unachotakiwa kukifanya ili kupata Instagram bure ni kujiunga kifurushi chochote kinachoanzia shilingi 1000 na zaidi. Kujiunga ni kupiga nyota 149 nyota 00 alama ya reli. Sasa kama ilivyo kawaida katika 255 Best Music, sababu tuna masaa matatu, kwa hiyo mara nyingi huwa tuna ma DJ watatu pia.
Yeah.
Sala kwanza nitakuwa na DJ Frankie, sala pili nitakuwa na DJ Ed Beats na sala tatu nitakuwa na DJ Chris Nyiti.
Kama kawa. Yeah. Bwana bwana. Hey.
Sawa, karibu sana, asante kwa kutuchagua twenzetu mpaka mwisho wa kipindi.
Hiyo.
Na pia huwa tuna segment kama tatu hivi. Segment ya kwanza huwa ni Top Over, lakini huwa tuna Nyonyos na pia huwa tuna exclusive interview.
Yeah, man. Hey.
Na kama nilivyokuambia leo kwenye exclusive interview nitakuwa na Romy Johnson ambaye ni official DJ wa Diamond Platnumz. Sasa twenzetu mpaka mwisho wa kipindi, usiondoke hapo ulipo, na tunarudi muda usio mrefu. Lakini kama unasherehekea siku ya kuzaliwa siku ya leo, basi tambua kuwa umezaliwa sawa na mwanaharakati Martin Luther King Jr. ambaye alizaliwa tarehe kama ya leo mwezi wa kama wa leo pia, sawa, maana yake tarehe ya leo ni 14 mwezi wa 3, lakini yeye alizaliwa mwaka 1929 katika nchi ya Georgia, Marekani. Martin Luther King Jr. anafahamika kwa historia yake. Alikuwa ni mtu mmoja pekee ambaye alichangia kwa kiasi kikubwa sana katika kuondoa au kupunguza ubaguzi wa rangi uliokuwepo hadi mwaka 1960 katika nchi ya Marekani.
Tata.
Sawa, jina langu Davistar Mata, namba ya kunicheki ni 0672 92 30 92, lakini pia unaweza kunicheki kupitia social networks zangu kupitia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, kote natumia jina la Davistar Mata. Kama moja ni follow, kisha request ngoma ambayo unataka kuisikiliza, au kama una chochote unachotaka kuniambia, fanya hivyo kupitia huko, sawa?
Yeah.
Sasa tunarudi muda sio mrefu na huyu hapa anaitwa Bill Nass, ngoma inakwenda kwa jina la Tagi Ubavu. So endelea kuenjoy muziki mzuri from Dira FM.
Oza.
Wanalola mandinga za baba, kushiba kwa mama, ndinga za baba, hey. Wanalola mandinga za baba, kushiba kwa mama, ndinga za baba, hey. Alright, yeah. Alright, oh na na na, alright, yeah. Alright, oh na na na, alright, yeah. Alright, oh na na na.
Umetoka kumsikiliza Bill Nass na ngoma yake na kwenda kwa jina la Tagi Ubavu, na inatufikisha kama saa 8 na dakika kama 25 hivi.
Hey.
Lakini kama nilivyokuambia toka mwanzo, sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mwanangu pia.
Yeah. It's your boy K1K Mpaga nililiza lilizi kutoka 94.1 Dira FM, redio ya wajanja ambayo inakuletea vipindi vya kutosha vya burudani East and West. Bwana, cha msingi cha muhimu ningependa kusoma SMS zako wewe mkazi wa jiji la Mwanza. Huyu hapa anasema anaitwa Mashamu Idi, anasema bwana Dira nawapata hasa hichi kipindi cha 255 nakipenda vilivyo, ila cha msingi cha muhimu ningeomba mnigongee ngoma ya Nandy One Day. Bwana David umesikia hiyo? Huyu hapa mwingine anasema anaitwa Amani Kanafa kutoka pande fulani za Sengerema. Bwana, lini Dira mtatokezea pande za huku, maana tunawamisi kinoma noma. Tuambie tutakuja tu. Bwana, huyu hapo mwingine anasema anaitwa Selemani Juma anatoka pande fulani za Meko. Bwana Dira, naombeni mnigongee ngoma ya Aslay angekuona mama, na mimi namwambia hivi, usijali tutagonga.
Hapa tuachane na huyu hapa Daviste, unaweza kumwambia nini Mtanzania ambaye sasa hivi anafurahi kusikiliza Dira FM?
Sasa kama nilivyokuambia toka mwanzo, kama unataka kutoa shout out, kuna ngoma unataka kusikiliza au una kitu chochote ambacho unataka kuniambia, nilikwambia ufanye hivyo kupitia 0672 92 30 92, lakini pia unaweza kunicheki kupitia social networks zangu Instagram, Facebook pamoja na Twitter, kote natumia jina la Davistar Mata.
Woza.
Kama ni follow, ingia pale ni follow, kisha niambie kitu ambacho unataka kuniambia.
Yeah.
Na kama nilivyokuambia toka mwanzo, itapofika saa 8 kama na nusu nitakuwa na exclusive interview na Romy Johnson ambaye ni official DJ wa Diamond Platnumz.
Ohe. Bo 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 bo. Yeah.
Sasa muda umefika, mimi nafikiri tupigane story tuweze kufahamu kitu gani anacho, au sio?
Ndio. Woza.
Romy Johnson, kwanza jina lako halisi ni nani?
Yeah, kwaje mama? Mimi naitwa Hassan Idi.
Hassan Idi.
Ndio.
Poa. Wewe unajua mara nyingi wewe na Diamond Platnumz ni watu ambao wameanza kuwaona toka mkiwa wadogo. Tukiangalia sasa hivi hata katika mitandao ya kijamii, unajua mara nyingi watu wanaona kuna zile picha ambazo mmepiga pamoja mkiwa wadogo hivi kwa pamoja. Nataka kujua wewe na Diamond nani mkubwa?
Labda kabla watu hawajafahamu, mimi Diamond ni mtoto wa shangazi yangu.
Mtoto wa shangazi yako pia.
Lakini kwenye ukubwa mimi ndio mkubwa hapa.
Wewe ndo mkubwa. Haina noma. Kitu gani ambacho nataka nifahamu kitu kimoja, sawa? Kati ya wewe na Diamond kuna mmoja alianza kupenda muziki. Sidhani kama lizi kutokea kwa wakati mmoja kwamba wote mkatokea mkaanza kupenda muziki. Hapana, ina imani. Kati ya wewe sasa na Diamond nani alianza kupenda muziki?
Kuna swala la muziki hapo, labda kwamba tulikuwa tunasoma chuo na Diamond. Sio chuo kwamba it's education, hapana. Chuo madrasa, wengi nadhani sema madrasa, Waislamu wengi walikuwa wametambua.
Madrasa. Okay.
Kwa hiyo Diamond alikuwa ni mtu ambaye anaongoza pale chuo kuimba kaswida nini. Kwa hiyo akajikuta anaupendea muziki hapo.
Kaswida. Kwa kumbe ameanza muda mrefu kumbe.
Kaanza zamani sana.
Zamani, au sio? Afu na yeye ndo wa kwanza pia kuanza kupenda muziki. Basi poa. Nataka kujua kati ya wewe ni DJ, sawa? Wewe ni DJ wa Diamond Platnumz, sawa? Lakini kuna ma DJ wengi sana. Nataka kama mtu anataka akupe dili, labda akupe mchongo, ila anatafuta DJ mwenye sifa na vigezo, sawa? Akitaka kufanya hivyo, manake pia lazima ataangalia au atatafuta ma DJ wengi sana wakali, kisha atawatofautisha. Sifa gani nzuri zinazokutofautisha wewe pamoja na ma DJ wengine?
Labda mimi sifa ya kwanza nipo kwenye logo kubwa sana Tanzania. Nadhani wengi mnaifahamu kwamba WCB ni logo ambayo yani imebeba vitu vingi sana hapa Bongo.
Branding. Alafu branding unajua inasaidia sana unajua kwa kiasi kikubwa.
Amin. Kwa kitu cha kwanza ni hicho ambacho mimi niko tofauti na madj wengine.
Na ma DJ wengine.
Kitu kingine naweza kusema mimi nimepita sehemu nyingi sana. Yaani nchi nyingi sana, country ambazo madj wengi hawajawahi kufika.
Kwa hiyo unachojivunia hapa sasa ni labda experience na sio kitu kingine.
Yeah, ndio.
Basi poa, haina noma. Bana, niko na Romy Johnson ambaye ni official DJ wa Diamond Platnumz, au sio? Pia kama una chochote unataka kumuuliza, fanya hivyo kupitia 0672 92 30 92. Sawa, Romy Johnson.
Yeah.
Nakuuliza swali ambalo sio lako, lakini sababu linamhusu mtu ambaye uko naye karibu, nafikiri ni vizuri nikakuuliza kwa sababu sijapata nafasi ya kuongea naye pia, sawa? Siku kadhaa zimepita nyuma, zilitoka taarifa za kuwa aliyekuwa mpenzi wake, sawa, Diamond Platnumz, namzungumzia Zari the Boss Lady, aliachana na Diamond Platnumz, sawa? Nataka kufahamu hii situation ilimwathiri vipi Diamond?
Labda tu kifupi wa Tanzania na mashabiki wa Diamond Platnumz watambue kwamba Mondi yuko vile vile. Hajabadilika, kile yupo vile vile.
Hajabadilika chochote au kuna vile vingine vya ndani ambavyo hawezi akakwambia?
Yupo.
Sababu mimi najua katika hali ya kawaida unapokuwa na mtu kuna sometimes akiwa na mawazo hayuko sawa, unamuona hivi sababu anakuwa tofauti na ile hali ambayo umekuwa nayo umemzoea kumuona kila siku, sawa? Kwa hiyo alikuwa kawaida tu.
Yuko kawaida Tanzania sasa hivi.
Ina maana hakuna kilichomwathiri pia.
Akipo, sina sasa hivi kwa pande za Kenya nini nakula bata tu. Kama kwa ni mtu kwa asirika ungemuona difa difa sana.
Basi poa, haina noma.
Poa hapo.
Na mimi nikushukuru sana Romy Johnson kwa kuwa na mimi na kwa kuja kunitembelea leo katika 255 Best Music ya Dira FM. Lakini pia nikuombe cha mwisho, una nini cha kuambia watu wako?
Napenda sana kuambia wakazi wa jiji la Mwanza kwamba tarehe 15 mwezi wa 6 tutakuwa pande fulani za Nyamagana pale. Show itakuwa ni bure kabisa pale.
Bure. Tarehe ngapi?
Bure kabisa. Tarehe 15 mwezi wa 6.
Tarehe 15 mwezi wa ngapi? Ya bure ilo tangazo.
Abu
Poa, haina noma. Eh bwana, mimi nakushukuru sana kwa kuwa na mimi toka tumeanza mpaka tumefikia muda huu.
Yep.
Shukrani zangu kubwa pia ziende kwa Vodacom ambao ni mtandao unaongoza Tanzania, na shukrani pia kwa wewe ambaye umetega sikio toka tumeanza mpaka muda huu. Shukrani kwa Wa producer wangu pia anaitwa Dasent, na shukrani kwa yoyote yule ambaye amekuwa na mimi kwa namna moja au nyingine na amehakikisha kila tulichokipanga kimekwenda kama tulivyokipanga.
Baba la mababa.
Shukrani sana na tukutane basi kesho muda na wakati kama tulioanza siku ya leo. Eh bana, tomorrow kama vipi?
Chichi.
Asante sana.
Oya.